Karibuni sana siku hii ya leo tarehe 1 mwezi huu wa 5, ambapo tumefanya kambi maalum ya utafiti wa watoto wadogo wenye matatizo ya mifupa, viungo pamoja na uti wa mgongo. Lengo la kambi hii ilikuwa ni kuwaita watoto hapa ambao wana matatizo lakini hawakupata nafasi ya kupata matibabu kwenye hospitali kwa sababu mbalimbali, ili waje wafanyiwe utafiti huo na kupatiwa matibabu pale wanapoonekana wana tatizo linalohitaji matibabu hayo. Lengo la kambi hii ni kusaidia watoto hao, wazazi na watoto hao, kwa sababu tumegundua in the course ya kuwatibu watoto kwenye kliniki zetu kwamba kuna watoto wanakuja hapa wamechelewa tangu waanze kupata matatizo hayo mpaka kufika hospitalini wanakuwa wamechelewa. Na kibaya zaidi ni kwamba watoto hao wanatoka hapa hapa Dar es Salaam au maeneo ya jirani. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna haja ya kusaidia kuwaita kwenye kambi ambayo sio kama kuja hospitali kawaida, lakini kwenye kambi ili kuweza kubaini matatizo mapema. Na kwa bahati nzuri hadi kufikia sasa hivi tumesha register watoto 102 na kliniki zinaendelea hivi ninavyozungumza, ambapo madaktari bingwa na bobezi wa magonjwa ya mifupa na viungo ya watoto wadogo wapo wanaendelea kuwaona watoto hao mmoja baada ya mwingine, ambapo wanapata historia ya ugonjwa wake, wanamfanyia clinical examination na baadaye tunafanya investigations, tuna x-ray, tuna laboratory, tunapima damu na matibabu yanaendelea kwa watoto wanaofungwa POP, wale wanaohitaji, na wengine wanaandaliwa kwa ajili ya upasuaji wale wanaohitaji katika siku mbili tatu hizi zijazo. Tunaona kwamba hii kliniki imekuwa na mafanikio kwa sababu kuna watoto wanakuja na condition au hali ambazo mtu usingetegemea kwamba mtoto wa aina hiyo yuko nyumbani.
Leo kama mlivyosikia kutoka kwa mkurugenzi, tumeandaa kambi ya ugunduzi na uchunguzi magonjwa ya mifupa na viungo kwa upande wa watoto, na tulikuwa tumekadiria kuona wagonjwa takriban 100 mpaka 200, na kama alivyotangulia kusema mkurugenzi, hadi sasa tumeshaona wagonjwa 102 na wagonjwa wanaendelea kuja. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana, na kwa kifupi kabisa magonjwa ambayo tumekuwa tukiyaona labda ni magonjwa yale ambayo tunategemea, kwa sababu tulikuwa na wasiwasi kwamba wagonjwa hawa wanaenda wapi. Kwa hiyo magonjwa ambayo yameonekana kwa wingi ni magonjwa ya watoto ambao wana utindio wa ubongo lakini wana changamoto za mifupa kama vile nyonga kuchomoka. Kuna watoto ambao wamezaliwa kwa namna moja au nyingine, baadhi ya viungo vyao haviko sawa, aidha mfupa mmoja haupo au mfupa yote ipo lakini ni mifupi kwa kiwango. Lakini wapo watoto ambao wanakuja upande mmoja wa mguu ni mkubwa kuliko upande mwingine, ambao tunaita hemihypertrophy. Wagonjwa hao tumeona kwa wingi, lakini wengi kabisa ni wale wagonjwa ambao wana matege ambayo yanaweza yanasababishwa na upungufu wa vitamini D, lakini mengine ni matatizo ya kijenetiki ambapo upande mmoja wa mfupa unakuwa kuliko upande mwingine. Kwa hiyo kimsingi wagonjwa ambao tumewaona ni wagonjwa ambao kwa kweli walistahili kuja hapa MOI, lakini kwa namna moja au nyingine walichelewa kufika hapa. Inawezekana kwa sababu hawajui labda hizi tiba zinapatikana hapa MOI, au wanakuwa wanapitia kwenye hospitali nyingine nyingi na hawafikii mwisho wa matibabu yao. Kwa hiyo labda hii ni fursa kusema kwamba umefika ni wakati sasa tuweze kutokomeza ulemavu huu ambao unazuilika hasa kwa watoto wadogo. Ulemavu ambao unazuilika alafu tukawaacha Watanzania wakaendelea kukua nao, tutakuwa hatujitendei haki. Kwa hiyo labda tu nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, inawezekana kawa ni ndugu, jirani au marafiki ambaye kwa namna moja unaona changamoto ya mifupa kama vile miguu kupinda, mguu kifundo, migongo iliyopinda, tuwashauri wafike hospitalini mapema, kwa sababu hiyo itasaidia kwanza kupata matokeo mazuri baada ya tiba, lakini vile vile itaipunguzia taasisi na itapunguzia nchi yetu gharama ambazo sio za muhimu.